Kwema.
Kwema kabisa.
Karibu katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Ehe, umepata nafasi leo ya kushiriki kama mwalikwa.
Ndio.
Una kipi cha kuongea ikiwa ni pia umehamia kwenye hichi chama?
Niko excited sana, ni mara yangu ya kwanza kushiriki mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi au ukiachilia kile kikao ambacho nilikuwa nakaribishwa, lakini niko excited. Naona chama ambacho kimejipanga zaidi. Unajua kama utembei unaweza kudhani kwamba mamako ni mpishi bora kuliko wengine, lakini nimekuta hapa kumbe kuna wapishi wazuri zaidi kuliko nilikotoka. Mambo yako vizuri kabisa, naona chama ambacho kimejipanga na kiko tayari kuendelea kuongoza nchi.
Kule juzi ulikotoka, Lema amesema moja ya watu ambao wao kama Tundu Lissu akipita watashauri watake urudi. Utapokea mwaliko?
Huo ukurasa umeshaisha. Nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu nilisema Chadema ilipoteza misingi yake, na sasa hivi nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwenye upande ambao wa kujenga nchi badala ya kukosoa kosoa bila details. Weledi nilionao na uwezo ambao naamini nao utumike sasa kuleta mabadiliko chanya kwa taifa letu tukishirikiana na chama tawala.
Ungekuwa kule kura yako ulikuwa unaipeleka wapi?
Ningekuwa kule kura yangu ningepeleka Tundu Lissu.
Kwa hiyo timu Tundu Lissu.
Siwezi kusema timu Tundu Lissu, ila naona Tundu Lissu anafaa zaidi kuliko Nkurunziza.
Kwa nini? Sababu ni ipi ambazo unaziona?
Mheshimiwa Mbowe amefika baa. Kwanza amekiletea chama migogoro. Hawa virus wanaoendelea kule ni kwa sababu yake. Chama kinahitaji mabadiliko na mabadiliko hayo kwa mtazamo wangu tunahitaji mtu ambaye ataleta challenge hata kwa Chama cha Mapinduzi ili Chama cha Mapinduzi kisilale. Mtu anayeweza kuleta challenge pekee ni Tundu Lissu. Sasa Mbowe amefika baa, amepoteza trust, hana jipya. Sidhani kama Chama cha Mapinduzi kitafurahi upinzani ukifa. Upinzani wa Chama cha Mapinduzi utanogeshwa zaidi kukiwa na upinzani mzuri ambao na mimi Tundu Lissu atapiga piga kelele na wenzake, lakini Chama cha Mapinduzi bado tutamshinda, lakini ataleta changamoto.
Okay, Lema wewe ambaye ametajwa hapa alikuelezea kwamba ulionewa na ndio maana ukaondoka. Alitegemea kuona wewe ukiondoka ndani ya chama cha Chadema, japo hakufurahia wewe kukuona umeenda CCM. Hiyo uliipokeaje?
Nilivyokuwa Chadema tumekuwa tukilalamika sana kwamba tume ya uchaguzi haitendi haki. Tumelalamika kwamba polisi hawatendi haki. Lakini kama vyombo vya ndani ya chama vinafanya yale ambayo tumekuwa tunalalamika, tunapata wapi uhalali wa kuikosea tume huru au polisi? Kwa sababu vile vikundi vile vya hamasa na secretariat vimekuwa mali ya mtu, ameviweka mfukoni. Kwa hiyo yeye anaamua nani awe kiongozi na nani asiwe kiongozi. Kwangu mimi hiyo ni unafiki wa kiwango cha juu sana. Tunakosa uhalali sasa wa kuikosoa serikali iliyoko madarakani. Sasa kwa mimi nimeona ni bora nichague upande wa kuleta mabadiliko na maendeleo katika
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.